Mambo kama hayo. There are very other people in this country who are very small-minded. But I'm very proud of our president because he is not tribalistic, he's nationalistic. He is not myopic, he's far-sighted. He knows what this country needs. Kuna watu wengine hapo kazi yao ni kelele tu, kelele tu with no agenda. Hata mmoja wao ametoka pale Ukambani, jirani yangu hapo Ukambani. For 40 years hajajenga hata barabara kwa nyumba ambayo alizaliwa. Hana maji, hakuna stima, ni vumbi tupu. If you've been in government for 40 years and you cannot even build a tarmac road to where you are born, you cannot have water in the house of your village or your mother, you cannot even put power, how can you run a country, for heaven's sake? Sisi si wajinga. Jambo la pili ni hili. Huu mpango wa kazi majuu ambao unaendelea vizuri sana ni mpango ambao Mheshimiwa Rais ameulete ndio vijana wote ambao hawapati kazi hapa waende kambo. I wanted to clarify something. Nimesikia fununu hao watu bila mpango wanaongea kwamba ati tumetuma vijana wakapigane kule ng'ambo. Huu mpango wa serikali haujamtuma mtu yoyote kwenda kupigana kule ng'ambo. Hakuna hata kidogo. Kuna watu ambao wamejipeleka kule ng'ambo, wanadanganywa na watu ambao hawako katika mpango wa serikali, wana travel na visitors visa, hawaendi katika mpango wa serikali wa kazi majuu. Wanajikuta kule, wengine wanajipeleka kule na tamaa ya pesa, wanajikuta kwa shida. Nawahimiza nyinyi wote, wakati unapata kazi.
Our region suffered serious marginalization, serious discrimination, and serious even extrajudicial killing by those who were in power before you. And you have agreed that you will reset the history of Kenya, and there will be no Kenya without Northern Kenya. Your Excellency, 2015 na 2016 watoto wetu shule walipewa mass cancellation. Not because they didn't pass, because somebody somewhere, the same Fred Matiang'i na bosi yake walisema we must make sure that this community and this region will not prosper in education. Your Excellency, in 2019, kama Wakenya wengine sisi tukahesabiwa, kwa vile sisi tunazaa sana, tuko na mabibi wengi. My former boss, Uhuru Kenyatta, under very strict instruction, working with Matiang'i and Kibicho and the cabal, they decided to cancel the census result for Garissa, Wajir, and Mandera. Na huyo mtu anapiga kelele alikuwa dio ya huyo mdosi yangu. So our discrimination is real, is historical, is factual. And I'm very happy today as your minister, as your friend, that you have got the opportunity to reset that history. We will never take it for granted. And we will stand with you. Of Parliament has confirmed. Kumalizia, Your Excellency, utanibidi niongee lugha Somalia isifanye dhegeysta. Waxaa la yidhi hooyadii dhashay wiilashii dhagolaha hayeen markuu aabbahood dhintay oo dhaxalkii khatar galay, geelii khatar galay, loodii khatar galay, war waxay tiraa intay gacanta qabtay, waxay tiraa xagga fariista dhulka hariiqa inaad tashanaysiin ha la ogaadee. Annaka ninkan waa noo hiiliyey, ninkan William Ruto waa noo hiiliyey, kibandadiina lagu dhibaya basboorkuu nooga hiiliyey, waddooyinkii lagu dhibayuu nooga hiiliyey, waddadii waa lisa siduu Axmed Jiir sheegay. Korontadana maanta waa kan waxaa loola dagaalsan yahay oo loo dilayaa oo loo dacaadeynayaa madaxda Soomaalida iyo ganacsatada Soomaalida uu ku jiro walaalkeen ninka BBS Mall.
Markii u dambaysay inta aan joogay masjid lacag 10 milyan uu bixiyey. Waxaa loo dacaadeynayaa sifada ninkan aan saaxiib oola dhahay oo Kenyada kale oo noogu diray. Ninkanaytow gabar nagama rabo, geelna nagama rabo, lacagna nagama rabo. Ninkan hadduu Ilaahayna gaarsiiyo 2027 doorashada, waxaan rabnaa sanduuqiisa inuu labada saac iyo bar Garis, Mandera, Wajeer, Isiolo iyo Marsabit inuu buuxsamo. Taa ma ku ogolaateen? Ma ogolaateen? Gacmaha kor u taaga inta dhahdeen William Ruto, William Ruto, William Ruto, two term, two term.
Asante. Sasa nataka nimpe Bwana Alfred Mutua, waziri wa leba, mambo ya kazi majuu, kwa dakika moja tafadhali.
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kafahalak. Marhaba walhamdulillah. Hamjambo. Kwa ufupi, jambo la kwanza ni kwamba namshukuru Mheshimiwa Rais kwa mpango huu. Wakati alikuwa anaomba kura, Mheshimiwa Rais alisema ya kwamba siku moja mtoto wa maskini na tajiri watakaa meza moja. Na unaona mpango huu ni kuendeleza mambo kama hayo. You know, there are very other people in this country who are very small-minded. But I'm very proud of our president because he is not tribalistic, he is nationalistic. He is not myopic, he is far-sighted. He knows what this country needs. Kuna watu wengine hapo kazi yao ni kelele tu, kelele tu with no agenda. Hata mmoja wao ametoka pale Ukambani, jirani yangu hapo Ukambani. For 40 years hajajenga hata barabara kwa nyumba ambayo alizaliwa. Hana maji, hakuna stima, ni vumbi tupu. If you've been in government for 40 years and you cannot even build a tarmac road to where you are born, you cannot have water in the house of your village or your mother, you cannot even put power, how can you run a country, for heaven's sake? Sisi si wajinga. Jambo la pili ni hili. Huu mpango wa kazi majuu ambao unaendelea vizuri sana ni mpango ambao Mheshimiwa Rais ameulete ndio vijana wote ambao wapati kazi hapa waende kambo. I wanted to clarify something. Mmesikia fununu wa watu bila mpango wanaongea kwamba ati tumetuma vijana wakapigane kule ng'ambo. Huu mpango wa serikali haujamtuma mtu yoyote kwenda kupigana kule ng'ambo. Hakuna hata kidogo. Kuna watu ambao wamejipeleka kule ng'ambo, wanadanganywa na watu ambao hawako katika mpango wa serikali, wana travel na visitors visa, hawaendi katika mpango wa serikali wa kazi majuu. Wanajikuta kule, wengine wanajipeleka kule na tamaa ya pesa, wanajikuta kwa shida. Nawahimiza nyinyi wote, wakati unapata kazi,